Yo, what up bwana, karibu sana Trending za Kibabe Manara TV on air, au sio? Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Yo, what up?
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Yes, naitwa Hope Tiger TZ kutoka Manara TV. Kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana kwenye trending za kibabe. Unakuwa na mimi lakini pia na Janjizi.
Yes. Bwana, tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kuangalia 255 kumetokea matukio gani ambayo yana make headlines kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine, au sio? Bara.
Yes. Yes, we back again, Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi. Bana, trending za kibabe katika upande wa Tanzania.
Yes.
Bana, DJ Jose.
What up?
DJ mkali kabisa kutoka Tanzania, mwezi wa tatu alipiga muziki kileleni pale mlima Kilimanjaro na akaweka rekodi ya kuwa DJ wa kwanza duniani kupiga muziki katika mlima huu ambao ni wa kwanza kwa urefu barani Afrika.
Yeah.
Sasa jana amepost video akiwa jangwani Dubai anapiga muziki.
Bwana, mambo ya Dubai, Dubai
Hilo swala unalionaje? Hajawahi yani watu wengi wanasema kwamba hajawahi kutokea DJ akapiga kwenye ile jangwa, ingawa kuna watu wengi sana maarufu wanatembelea pale katika ile jangwa, lakini hawajawahi kabisa kupiga muziki pale, lakini DJ Jose amefanya unyama.
Bwana, kitu ambacho nakiongelea hapa ni kwamba ni moja ya ubunifu ambao yeye ameamua kupita nao, kwa sababu watu wengi tunaona wakienda Dubai wanaenda kula bata, hivi video zinakuwa za kawaida. Baadhi ya wasanii wameshafanya hivyo, lakini yeye ni ubunifu ambao wanaendelea nao. Hata kile ambacho amekifanya pale Kilimanjaro juu kabisa pale, unajua DJ mavibe yale nini, wapo ma DJ wengi ambao wanafanya vizuri. Ukumbuke jamaa pia ni mbunifu sana, kitu ambacho anakifanya hata ukisikiliza ngoma zake wakati zinapigwa, jinsi ambavyo ana vibe na mashabiki anavyopita na ngoma zake inakuwa ni utofauti sana.
Yeah.
So kitu alichokifanya ni kizuri, nadhani hata baadhi ya mashabiki ambao wanamfuatilia basi huwa wana enjoy sana. So kwa kitu ambacho amekifanya mashabiki wamekipokea, lakini pia naona kuna comment ambazo zinapita kwamba ni ubunifu wa kawaida.
Yeah.
Kwako vipi, ni ubunifu wa kawaida au ameua?
Ameua, yani anapiga muziki sehemu ambazo yani muziki anapiga vile vile, ni kama atabonyeza hapa atabonyeza hapa. Sema sasa yeye anapiga maeneo ambayo watu wengi hawategemei. Tumezoea DJ anafanya kazi wapi? Disco au sio redioni, sio kwenye TV, lakini yeye sasa na maajabu yake.
Of course, sema
Ndio kama hivyo kileleni, sijui jangwani, kuna siku atakuja apige baharini. Yani ni ubunifu fulani hivi.
ndani ya maji kabisa kule.
Atakuja apige yule jamaa ashindwe.
Yeah, jamaa amefanya kitu kikubwa, lakini pia moja ma DJ ambao naona wanafanya vizuri sana Bongo ni jamaa anaitwa DJ LB, au sio bwana? Kuna ngoma baadhi ambazo wamefanya na wasanii tofauti tofauti. Tukimwongelea mtu kama Abichamzi, kuna clip yake ambayo ilikuwa ina hang, afu alikuwa kwenye gari hivi nini, wana vibe sana. So
Ni video ile ya nani? Baada ya kutoka, I mean wimbo wa nani ndo alienda kufanya hayo.
yeah, of course ilikuwa na Mario. So anafanya vizuri sana. Mi Mind Your Business kutoka kwa Mtumbadi kabisa darasa.
Lakini pia Mind Your Business.
Sema jamaa ana creativity sana yule ambayo ipo ndani mule.
Yeah, noma sana ile miluzi sio poa. Yes.
Yeah, kuna upande wa ma DJ hapo tuishie hapo. Story namba 2 kabla tujaenda kwenye story namba 1. Bwana alikuwa ni Kiba pamoja na Samatta jana Chamazi pale.
Yeah.
Mambo yalikuwa mengi sana, mambo yalikuwa mengi.
Noma sana.
Timu Samatta bwana amefanya unyama. Amemua 4-2 pale Alikiba.
Yeah.
Lakini at the end of the day kuna interview moja alikuwa anapiga Alikiba, alikuwa anashughulisha kwamba ni masuala ya urogaji, kuna uchawi umeingia ndio maana amefungwa. Vipi, mbona sasa hivi Bongo hivi vitu vinatokea sana? Kwa nini watu wote kuamini vipaji na vitu vingine?
Kawaida ya bara letu ni uchawi.
Uchawi.
Yani uchawi upo yani tangu enzi na enzi. Na sio huku huku tu, yani mbele huko wapi wapi, yani ukitazama zamani kulikuwa na uchawi wao. Yani kwa hiyo hivyo vitu bado tunaviamini. Kwa hiyo yani sioni kama ni ajabu sana sasa hivi mtu kuongea kwamba tulirogwa pale sio nini na nini.
Okay.
Lakini sasa dunia inaenda inabadilika. Sasa hivi tunaona kwamba kuna vyuo vya mpira, watu wanajifunza, watu wanafanya mazoezi. Kwa hiyo kidogo sasa akili inaanza kutoka kwamba inawezekana uchawi tuliwekewa tu yani akilini kwamba upo, lakini kumbe haupo. Kumbe ukifanya mazoezi, ukifanya nini unaweza ukatoboa. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna swala la uchawi, na usikuta hata lilimponyoka Alikiba.
Ile kuna kumponyoka hapo ni uongo kwa sababu amerudia zaidi ya mara tatu kwamba jamaa bwana amefunga, lakini ni
Alafu ukifungwa lazima utapetape. Lazima utapetape, lazima utatafuta sababu. Huwezi ukasema bana sisi tulikuwa nani tumeregea labda tumefanyaje ndio maana tumefungwa au timu yetu ilikuwa mbovu. Kuna mtu mwingine ni sijui nani yule, Nimemsikia na akasema kwamba tulikuwa tu hatujajiandaa. Tulikuwa hatujajiandaa tu.
Kujiandaa hapo hiyo bobishi.
Ni ajibu ndo alisema kitu kama hicho.
Ajibu. Lakini kitu kizuri ambacho pia nimekiona wasanii, Mario jana amefunga goli.
Alisema hatujajiandaa.
Au sio bwana?
Sasa hilo kulikuwa mna kipa au?
Hiyo ni kwa Bobby sio vipi? Hiyo kwa hiyo inathibitisha kwamba Mario anafanya vizuri kwenye muziki kawaida, lakini pia uwanjani anafanya vizuri. Kapiga bonge moja la goli by the way.
Zeno
So mimi nadhani pia wasanii kuna vitu ambavyo wanavifanya alafu vinawapeleka mbali zaidi.
Yeah. Na inabidi iwe hivyo, yani hata kama unafanya jambo fulani kidogo onesha, hata kama ni daktari kwenye michezo pia onesha unyama wako.
Wewe tofauti na kutangaza una kipaji gani kingine?
Mimi vitu vingi mzee baba, mimi kwanza napiga ngumi, ni boxer mzuri sana.
Oji.
Yeah.
Lakini Niffer pia alikuwepo ndani mle kwenye mjengo. Tetesi za kwamba Niffer na Kiba nini, alafu naye akatokea pale akapiga baadhi ya interview akawa anamsifia sana Kiba. Unadhani tuendeleze lile ambalo lilikuwepo?
Hata kama sio wapenzi, hata kama ni wana, anaweza kaendelea kumsifia. Kwa yote anawezekana, kama ni mwana, kama ni mpenzi, inaruhusiwa kusifia.
Shehe usifie sana.
Yeah.
Kwamba nini ana mipira yake nini mashuti makali nini.
Na usikute, lakini pia Niffer ni shabiki wa mpira, si shabiki wa Yanga yule. Mechi nyingi sana anaenda, mechi nyingi za Yanga anaenda, sio za nini.
Samatta si alikuwepo lakini.
Sasa kwa nini hiyo asiende? Kwa sababu hiyo pia ni mechi nzuri, kuna Samatta, kuna Kiba, lakini pia kuna wachezaji umuhimu ambao wapo Yanga, wapo nini.
Oh.
Kwa hiyo yule naona ameenda kama shabiki. Tusijaji sana wabongo.
Yes, bwana mtazamaji, tunaenda kwenye story namba 1 kutoka 255.
Yes.
Watoto wanaendelea kutrend bado kutoka Muhimbili.
Watu wa Sudan.
Yes, Sudan.
Watu wa Sudan.
Shehe, wewe kichwa kiume hata twende tukapige bobisi pale.
Mi bana pisi yangu ni kali kuliko wale pale. Kwa hiyo mimi hata hawajanitisha.
Yes, bwana, kitu ambacho kipo ni kwamba watu baada ya kuona vitu vinaendelea pale, kuna picha bwana imeibuka mitandaoni huko. Wanasema bwana msiangalie sura tu. Kuna vitu vingine ambavyo vipo. Sasa picha ya Sudani ambao walikuwa wanaonekana kwenye sura ya kawaida ni tofauti na akiwa ameonekana mwili mzima. Sasa inaonekana shape nini, kuna tegi fulani hivi la kizenji lipo. Watu wakasema vipi, lakini tofauti na hivyo sasa wameweka picha nyingine ya malaika. Shape fulani hivi la kinyamwezi. Kwa hiyo wabongo sasa wameuliza vipi, tunaendelea na Wasudani wetu au tunarudi kwa kina malaika, kwa sababu imeonekana kama shape sizo ambazo watu walikuwa na au Bobby ile picha sio.
Kwanza picha, uhalali wa picha yenyewe inawezekana sio yeye, kwa sababu kiukweli unajua wale watu wale wa Sudan, yani ni tumewafahamu baada ya kufanyiwa interviews, baada ya Millard kuwaposti, yani zaidi hapo watu wengi walikuwa hawafahamu, ingawa wana wiki kama moja kabisa hapa Tanzania.
Yeah, of course.
Kwa hiyo mpaka kupata picha zao sio nini, ingawa sasa hivi nahisi kuna wabongo, unajua wabongo wana tabia za ovyo, usikute wanawavizia tu, kitokea pale unawashwa picha.
Yeah, of course.
Kuna baadhi ya picha nimeona, yani mgonjwa anaumwa alafu anapita wa Sudani alafu anawasha. Wakati ni kitu ambacho hakiruhusiwi kabisa, yani katika maadili ya hospitali hairuhusiwi kabisa. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ni makosa. Kwa hiyo sidhani kama yule anaweza kawa yeye. Ni Watanzania tu. Unajua wabongo akiamua kutrendisha jambo, naamini kama ni yeye kweli.
Sema naye sasa ni Msudani ujue. Ile picha ya Msudani. Ile sema sasa mwisho wa siku tujue kama ni bongo ile au ni wameibuka.
Alafu pia
Sema ujue wa bongo tunatrendisha vitu kutokana na mwendelezo. So mwisho wa siku tutaenda Muhimbili alafu tuone inakuwaje.
Au sio?
Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa tunapiga story hapa 255, mambo ni mengi sana.
Yeah.
Tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda na tulia.
Tulia kabla break, kabla break bana, tupo GSM Sports.
Wadhamini.
Hawa ni wadhamini wetu, lakini pia mbali na GSM Sports tuna udhamini mkubwa kabisa kutoka Baby Shop, Splash, Shoe Express, lakini pia
Yes. Yeah. Max.
Max, ya watu wa Max bana, Max,
Mambo ya splash hapo nini unyama sana. Max anataka wasahau.
Max kuna jezi kali, kuna jezi kali. Kuna jezi kali sana. Kwa
Lakini kitu ambacho ni nyingi hapo ni punguzo. Hebu punguzo limekaaje?
punguzo la zaidi ya 70%. Yani sasa hivi ukitaka kiatu si pale Shoe Express, ukitaka si jezi sports pale GSM, lakini pia ukitaka nguo za kibisho kule Splash, yani utapata kwa zaidi ya punguzo la 70%. Na sio hapa tu Salamanda Tower ambapo ni Samora Avenue, yani utapata maduka yote ambayo yanamilikiwa na GSM.
Yeah.
Dodoma lipo, lakini pia hapa Dar kuna Pugu pale, kuna Msasani, kuna Mlimani City.
Yes.
Yeah. Yes, tumerudi tena Hoptag TZ pamoja na Jan GZ.
Yes.
Kipindi ni Trending za Kibabe, kipindi namba 1 Tanzania. Watoto, watu wazima wote wanasema Trending za Kibabe ni kipindi namba 1 Tanzania.
Inabidi tuwe songi kwanza. Tuwe songi.
Inabidi tutoe song. Bana, story kubwa katika engo ya Afrika kuanzia jana mpaka leo ni video ambayo Burna Boy anasalimiana na Kanye West aka Ye.
Yeah. Kitu ambacho kinaonekana ni kwamba Burna Boy hana show ndogo.
Yeah.
Hana show mbovu, hana show ndogo. Anapopata nafasi basi huwa anafanya kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku tunachokiona mbeleni, haja authorize kwamba tayari goma lipo, lakini Afrika tu kwa ambavyo tunamjua Burna Boy ni kwamba tayari tutarajie kitu, tutarajie kitu. Ameshafanya ngoma na baadhi ya mastaa wakubwa duniani, au sio bwana?
Yeah. Yeah. Ed Sheeran pale.
Tukimwangalia Ed Sheeran pale, Chris Brown, Chris Breezo amefanya naye ngoma ni kali sana, lakini at the end of the day ni kwamba hii ngoma tunatarajia kuipokea katika namna gani? Kwa sababu jamaa anaua sana.
Kwanza tu, unajua unavyoongea kama vile kuna ngoma kweli.
Yani unajua sitaki kuthibitisha, lakini kwa ambavyo tunamjua Burna Boy, the African Giant, akipata nafasi huwa anafanya kweli.
Okay, lakini ikitokea kama kuna
Wewe niambie msanii gani ambaye ishakutana naye kikawaida alafu haijatoka ngoma? Ni mtu ambaye anatembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na
Kuna kipindi alikutana na Beyonce, lakini ngoma haijatoka.
Beyonce sasa, Beyonce inatoka kesho kutwa.
Au sio? Lakini ni dalili njema kwa mziki wa Nigeria.
Yeah, of course.
Kila siku nadhani unaona kwenye trending za kibabe karibia kila siku tukija hapa lazima tuone wa Nigeria wamefanya hichi, wamefanya hichi, wamefanya hichi.
Asema ujue wa Nigeria wanatupiga gap sana.
Yeah, kwa kama itatoka itakuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu mtu kama Kanye ni mtu mkubwa sana.
Ushirikiano ni mkubwa sana.
Yaani mbali na muziki ni mfanyabiashara mkubwa sana, makampuni mengi yanamtegemea. Kwa hiyo yani tunaona kabisa kwamba Burna Boy akifanya hii kazi na Kanye itakuwa kitu kikubwa sana. Yaani pongezi nyingi zimuendee. Na Tanzania sasa tujifunze.
Bana kibongo bongo.
Hapo imagine angekuwa msanii fulani wa Tanzania amepiga picha na nani, ingekuwaje?
Kwa mfano nani? Wa kike tu, tuweke wa kike.
Wa kike hamna tatizo, kuna wa kiume. Kuna wa kiume mmoja hivi.
Wa kiume? Nani?
Unadhani ingekuwaje hapa? Tungeama nchi.
Yes, bwana, sio poa. Afrika mimi nadhani tumemaliza hapo.
Na hatuna la ziada. Yeah.
So kitu ambacho tunawakumbusha tu kwa udhamini mkubwa kabisa huu hapa. Mnyama mkali huyu hapa anaitwa Clear Optics, anapatikana hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa pale. Kiingia mkono wako wa kushoto utaona miwani mikali. Sio miwani tu, saa kali pamoja na perfume, mambo ya unyunyu. Hapa penyewe tunanukia yani mpaka watu ambao wanapita huko kwa ajili ya kuangalia vitu wanasema vijana wa trending za kibabe sio poa.
Oya, vijana vipi tena?
So tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kuangalia engo ya dunia.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ pamoja na Jan Jizi.
Yes.
Kipindi ni trending za kibabe kutoka Manara TV, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni. Bana, kwenye trending za kibabe story namba 2 kwa siku ya leo, 50 Cent ametangaza kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba kwenye filamu ya The Expendables 4 atakuwepo pale, yani ameigiza, na filamu hii ametangaza kwamba itatoka tarehe 22 mwezi wa 9.
4. Oh. Nyama ni mwingi.
Kwa hiyo ataungana na wenzake pale Sylvester Stallone mwenyewe, Rambo, lakini pia Jason Statham atakuwepo, Steven Seagal mwenyewe mnyama atakuwepo na wengine kibao.
Okay. Oh, yeah. Ya bwana,
Baada ya kupata taarifa hii umejisikiaje? Mnyama 50.
50 Cent. Ujue by the way pia 50 Cent si mara ya kwanza kuigiza kuna sehemu kama hizi.
Kuigiza. Yeah.
Ameshaigiza baadhi ya vitu, lakini kitu ambacho kikubwa kinaenda kufanyika ni kwamba watu ambao pia wapo wengine katika hii namba 4, mtu kama Rambo. Bwana Rambo ni miongoni mwa watu ambao yani akiwepo ndani, japokuwa sasa hivi umri umeenda sana, lakini uwepo wake tu ndani. Yani sasa hapa kibongobongo ile kipindi hicho ngoma yote imepigwa kuna upande wa filamu afu yupo Kanumba.
Una matunda.
Kwa ni sehemu nzuri sana. So ngoja tuone itaenda kuwa katika nafasi gani, lakini wasanii hili jambo ni zuri. Kibongobongo wapo pia ambao wanafanya hivyo. Mtu ni msanii lakini pia anaigiza. Mtu kama Diamond Platnumz anafanya hivyo.
Lakini yani tuseme kwa Diamond, sasa Diamond kwenye muziki tu.
Anasema igiza kuna ile nini, Young Famous and African.
Kwenye
Kuna drama ndani.
ile kwenye unajua ile sio professional film, yani ile ni basi. Ni tuseme ni reality show.
Reality show.
Ila siku akikaa kabisa kwenye filamu ile ndio tunaweza tukamjaji. Yani tuzungumzie mtu kama labda Mimi Mars, tuzungumzie mtu kama Quick Raka mwenyewe.
Yeah, of course. Yeah, Mimimazi anafanya vizuri sana.
Ya watu wa namna hiyo, lakini 50 pia 50 cent, 20%.
20%. Hiyo ndo kabisa, ndo kabisa yani anafanya unyama mwingi sana.
20% ameshawahi kufanya hicho kitu. Na alifanya vizuri sana yani kwenye filamu na muziki kote akawa anatisha. Aha, story namba 2.
Yes, bwana, story namba 1.
Namba 1 I mean.
Story namba 1.
Aha.
Yes, bwana, story namba 1 kutoka huko mbele kabisa. Jana ilikuwa ni fashion show pale Paris Ufaransa, ambayo ilikuwa inaitwa kama Louis Vuitton. Sasa kitu ambacho kilitokea ndani yake ni kwamba Kwa mara ya kwanza kitu ambacho kimeenda kutokea pale ni kwamba kwanza kulikuwa kuna performance sana ambayo zimeendelea pale. Moja ya performance ni kutoka kwa mkali Jay-Z. Alikuwa ameperform pale, lakini mkali wa hizi kazi.
Mkali wa hizi kazi.
Sasa kitu ambacho baada ya performance ni kama amempongeza huyu jamaa ambaye anaitwa Raphael Williams. Raphael Williams bwana, kwa mara ya kwanza na yeye ni miongoni mwa watu ambao wamepelekwa kwenye kioo au kwenye jamii kama mbunifu wa kwanza katika hii kampuni ambayo inaonyesha hii fashion. Lakini tofauti na hicho bwana, Rihanna pamoja na mume wake alikuwepo pale, mume wake ambaye anaitwa Rock. Sasa kitu ambacho kimetrend zaidi ndani yake, amevaa kitu cha thamani sana, au sio? Kuna shingo yake, yani ile kitu bwana, by the way ni, yani ukija kuiconvert kibongobongo ni kama milioni 200 na kitu hivi. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama milioni 200 na kitu hivi ukija kuiconvert kwenye swala la kibongobongo. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana bwana, watu wengi walikuwa wanashangaa sana kwa sababu na kile kitu sio kwamba ni cheni tu. Yani kwa Kiswahili kamili nakiita mkufu, lakini wataalamu wenyewe wanaita wochoka. Yani ni kama bangili fulani lakini ni kubwa sana. Yani ukiachana zile cheni tu za
Sasa hiyo kwa Kiswahili tunaweza tusipate jina kwa sababu unajua Waswahili sisi.
huyo hivyo hivyo tuseme mkufu tu.
Tuseme tu si nini mkufu. Tuseme mkufu, yeah.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku kila alipokuwa anapita yani macho yote alikuwa pale aka make tension na hivyo, lakini pia ukizingatia ni star mkubwa, kwa uwepo wake tu pale ikawa inavutia zaidi.
Yeah, sure.
Yes, bwana kibongobongo.
Hapo kwenye fashion hapo. Mbele kuna matukio mengi ya fashion. Yes. Tanzania unahisi kwa nini hatuna vitu kama hivi? Yaani hatuna matukio mengi ambayo labda wasanii wanaweza kukutana wakaonesha mavazi yao.
Kibongobongo mimi nadhani pia utamaduni. Yani utamaduni ambao umetubeba huku bado haujakuwa katika nafasi hiyo. Yapo baadhi ya matukio kama hayo. Kwa mfano kuna moja lile pale wanalitaji linahusisha sana fashion, inaitwa sijui fashion nini, sijafuatilia sana mambo.
Swahili sijui.
Kwa mfano kama Swahili nini, lakini mwisho wa siku haya yanawahusisha mamodo wa kawaida tu, mamodo kutoka kampuni fulani, labda sijui Black Fox, sijui wanahitaji nini. Kwa hiyo mwisho wa siku wale ndio ambao wanaenda wanaonyesha, lakini wasanii kama wasanii muda mwingine kuhudhuria pia kuna hizo mambo inakuwa sio sana. Kwa hiyo sijui tu,
Yani sisi mpaka tuone labda kuna shughuli, labda mtu anaoa sijui nini, labda pale ndo tunaanza.
na mara nyingi pia ambao wanaenda humo wanajihusisha na mambo ya fashion. Yani sio umeona kama mtu yani Rihanna sijui nini ni fashion, lakini tunajua kabisa yeye ni mwanamuziki, kina Jay-Z nini.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa katika namna ya utofauti. Sijui tufanyaje, labda ije ikae huko, lakini at the end of the day inakuwa hivyo hapo. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tumepiga story mingi sana, vibe ilikuwa ni kali mno, bila kusahau wadhamini wakubwa kabisa.
Yes.
Huyu hapa jamaa anaitwa Clear Optics kutoka Salamanda Tower hapa ground floor kabisa pale, ukiingia Kinyamwezi unapoa kabisa, mkono wako wa kushoto na kwa oji, sio saa tu, mkono wako wa kushoto unapoa oji kabisa, sio miwani tu, saa pamoja na unyunyu unapoa Kinyamwezi.
Yes. Yeah.
Bwana, mazingira inakuwaje hapa?
Tupo GSM Sports. Yeah, kwa udhamini mkubwa kabisa wa watu hawa. Sisi hapa tunapata kuringa yani maeneo kama haya. Lakini hapa tupo baby shop hapa.
Hapa kama nyumbani tu.
Yeah, kuna nguo kali kama hizi ambazo unaona, na nadhani director Mlindo mwenyewe atafanya yake. Kuna nguo kali za watoto. Sasa habari njema ni kwamba kuna punguzo hapa la zaidi ya 70% baby shop hapa.
Oh.
Tuachane na sports kwanza kule GSM Sports. Tuzungumzie hapa baby shop. Kuna punguzo la zaidi ya 70%. Kama una mtoto wako unaweza ukaja hapa kumnunulia vitu vikali. Lakini sio hapa tu, hata kule Max kule kwenye jezi jezi kule, ya kuna punguzo, lakini pia Shoe Express ambapo ni duka maalum kwa ajili ya viatu kabisa unapata. Yeah. Lakini pia Splash kule kwa mabisho. Ile ni duka kwa ajili ya mabisho kule, kama sio bisho usije.
Uza. Unyama ni mwingi sana.
Yeah. Kwa hiyo ndo habari njema kutoka GSM kwamba oya kuna punguzo la zaidi ya 70%.
Oh. Yes, bwana, sisi tumefikia mwisho mpaka kufikia hapo. Tunachofanya tu pale nyuma ya kamera yupo mnyama mkali anaitwa Director Mlindwa.
Yo, what's up? Yo.
Kuna set biz.
Set designer.
Huyu tumuite set designer, sio designer.
Tumuite, anataka switch gani?
Set designer, set designer. Huyu ni set designer, sio designer. Set designer. Betha Mswaga, the real presenter.
Yes.
Kutoka Manara TV. Mrembo fulani hivi japokuwa tu ana mambo fulani hivi ya kiwake, lakini oji sana. Oa, tukutane kesho bana.
Yes, kesho, yeah. Mpaka Ijumaa. Leo lini? Jumatano. Jumatano Alhamisi mpaka Ijumaa. Hizi ni trending za kibabe. Oya oya, unyama ni mwingi. Oa. Oa.
Oh, cheza basi, usi dansa mwanangu.
Oh, mimi kitambo hiyo.
Yeah, onyesha sasa. Ehe. Oya. Sio poa.